Bana, mambo vipi mtazamaji wa Concept TV, niko na Tino, ni legend, ana zaidi ya miaka 20 kwenye game. Happy New Year kwanza brother.
Ya, nashukuru sana na wewe pia. Heri mwaka mpya.
Hongera.
Nashukuru sana brother.
Bana, tumeanza kukuona muda mrefu sana kwenye game, lakini tunaona unaendelea kumaintain na vijana wa sasa hivi. Toka michezo tumekuja kwenye filamu na sasa hivi na tamthilia. Kwa wewe unaweza ukatuelezeaje utofauti wako, namna unavyokuwa unabadilika na kizazi hichi unaenda nacho sawa?
Kwanza niseme kwamba discipline ni kitu kizuri, na mimi nimetoka kwenye kikundi, nimekaa darasani kufanya sanaa, nimesoma vile vile. Kwa hiyo kuna discipline ambayo ninayo ndo naitumia hiyo mpaka kufikia leo, na namshukuru Mwenyezi Mungu sikuwahi kuharibu kwa kweli, na mpaka leo na kwenye game na miaka 24. Nimeanza 95 mpaka leo 2021. Namshukuru Mwenyezi Mungu na bado naendelea na game na nafanya kazi vizuri. Kwa hiyo na washauri pia wasanii ambao wanaanza, ambao wanachipukia, wafate miondoko yetu ambayo sisi tumetoka nayo huko. Discipline ni kitu kizuri sana, heshima, kujitunza, mazoezi pia. Mimi nafanya sana mazoezi na ndio mpaka leo unaona niko vizuri bado na naendelea na game kama kawaida, sibadilike. Kwa hiyo nitazeeka kwenye game. Nilikuwa nacheza kama kijana mtoto, lakini sasa hivi nacheza kama baba.
Sawa.
Ya, naenda vizuri. Kwa hiyo na maintain zile character zote ambazo napewa. Kama mtoto naweza nikacheza, kama baba naweza nikacheza, kama kijana, vyovyote vile naweza nika play part. Yeah.
Ni kweli naona hata jinsi muonekano wako yani bado uko kijana zaidi. Hivi nikitaka kujiuliza ubora wa Tino kwenye kazi zake ni bora zaidi akiwa upande, ubora wako zaidi ni upi?
Ndio. Ubora ni kote kote. Mimi nafanya sanaa zote kwa sababu kwenye upande wa sanaa huwezi kuchagua. Unapopangiwa character labda ya baba, unatakiwa ujibadilishe sasa ucheze kama baba. Na unapopewa character ya kijana unatakiwa ujibadilishe ucheze character kama ya kijana. Unapopewa character ya mtoto unatakiwa ujibadilishe. Sio kwamba eti kwa sababu wewe ni mtu mzima utashindwa kucheza kama kijana. Unatakiwa ujibadilishe. Yaani wewe mwenyewe utumie akili yako na ile sanaa uliyokuwa nayo ili ubadilike katika character fulani na kwenda character nyingine. Yeah.
Mbali na kazi, yani mbali na kazi ni vigumu kumuona Tino au kumjua Tino yuko vipi, anafanya nini, ana mambo gani. Kwa nini umeamua kuishi hivyo? Yani wewe ni star, watu wanahitaji wajue vitu ambavyo unaviendesha kwenye maisha, nyakati zako unapitia nini wakati wa furaha. Yani upo cool sana, ni kwa nini?
Unajua ukishakuwa msanii sio kama kuna ulazima labda uishi maisha fulani. Maisha ni ya kwako mwenyewe na sanaa ni kazi yako. Mimi nachukulia sanaa kama sanaa iko upande wake na maisha yangu kama maisha yangu yako upande wake. Siwezi kuchanganya maisha yangu na sanaa, tofauti. Sanaa kama sanaa naiacha kama ilivyo na maisha yangu yanakuwa kama yalivyo. Mimi ukinikuta kwenye maisha yangu niko kama kawaida, naishi maisha ya kawaida kama binadamu wa kawaida na naishi na binadamu wenzangu na maisha ya sanaa yako kama sanaa. Siwezi kuchanganya maisha ya sanaa na maisha yangu ya kawaida. Yeah, ndio maana kwa niko tofauti kidogo, watu hawanioni, hawaoni, hapana. Napenda kuishi vile ninavyoweza mimi na vile ninavyojisikia mimi. Sio kwamba eti ni msanii, eti mimi ni star, ni msanii najulikana, eti kwamba niishi tofauti na maisha ya kawaida, hapana. Najichanganya na naishi na watu kama kawaida. Kuna leo na kesho, huwezi jua.
Tunamtofautisha vipi Tino wa off camera na Tino wa kwenye kamera?
Tino kwenye kamera anakuwa yuko tofauti. Kule inakuwa ni kikazi zaidi na off camera anakuwa niko kwenye maisha zaidi. Kwa hiyo niko tofauti zaidi.
Yani unaingilika na watu, unajichanganya, uko vipi yani?
Yeah. Of course, yeah, naingilika na watu, najichanganya na watu, daladala napanda, pikipiki napanda. Yani maisha ni maisha yangu ya kawaida kwa sababu siwezi kusema kwamba eti nijifunge kwa sababu eti mimi ni msanii nisipande daladala. No, kuna leo na kesho, leo nacho, kesho una. Mungu amepanga hivyo. Leo utakuwa una kazi, kesho una kazi, leo una gari, kesho una gari, leo uko kwenye sanaa, kesho uko kwenye sanaa. Kwa hiyo ukiishi kwa kujibanabana utashindwa kuendelea na maisha yako vizuri.
2020 ni mwaka wa aina gani kwako wewe?
Ni mwaka mzuri kwangu na nimeanza vizuri na nimeanza na kazi mpya ya Pazia DSTV. Kwa hiyo naona ni mwaka mzuri.
No, 2020 yani mwaka jana.
Yeah.
Nitamani kujua ulikuwa ni mwaka wa aina gani kuhususa mambo yako binafsi tujue, uweze kushare na sisi, labda kuna vitu vingine tunavijua au tuvijui kabisa.
Yeah,
Labda leo mashabiki zako wangependa kujua ulikuwa mwaka wa aina gani kwako.
mwaka jana, mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wa kujipanga ili kuweza kufanya kitu kizuri mwaka 2021, na ndio maana tumeanza na kitu kipya kinachoitwa Pazia. Na watazamaji wangu, wapenzi wangu wa filamu, wapenzi wangu wa tamthilia, wakae waangalie kazi nzuri ambayo tumeianza mwaka huu, mwaka 2021.
Nje na filamu, Tino anajihusisha na nini?
Nje na filamu mimi ni fundi wa furniture na nafanya kazi, zinatengeneza masofa, natengeneza vitanda na design ya nyumba za watu, nafanya decoration pia kwenye maofisi, vitu kama hivyo.
Unafanya unasimamia?
Nafanya mwenyewe, mimi ni fundi ya, kama kawaida, ingawa pia kuna watu nawafundisha, lakini mwenyewe nafanya kazi kama kawaida.
Unagonga nyundo kabisa kila kitu.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, nashukuru sana. Okay, shukrani.
Asante bro. Yeah, alikuwa ni Tino, tumepiga naye story, nadhani umejua vitu vingi zaidi kuhusiana na Tino. Ni mshikaji fulani hivi, yuko vizuri. Mimi naitwa Kishua au vipi?